من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، twasema mwanzo kabisa, Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu. Sifa zote njema anastahiki yeye muumba wa mbingu na ardhi, akitueleza kwenye kitabu chake, wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna neema yoyote ambayo kwamba inawazungukeni ila neema kama hiyo inatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Twasema Allahumma lakal hamdu bil Islam wa lakal hamdu bil Qur'an wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bishahri Ramadhan. Sifa zote njema za Mwenyezi Mungu zinamstahiki yeye kwa neematul Islam. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa neema ya imani. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa neema ya Qur'an. Na sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa neema ya huu mwezi ambao kwamba tupo ndani yake, mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, milango ya pepo yafunguliwa kwa wingi wa thawabu ama kwa wingi wa ibada ambazo kwamba waja wanafanya juu ya mgongo wa ardhi, na milango ya moto yafungwa kwa uchache wa kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, na mashetani wanafungiwa, hawana nafasi kabisa katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ahibati fillah, anatueleza Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, mwezi wa Ramadhani unapoingia, yunadi munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla kulla layla. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, ananadi mwenye kunadi, ananadi malaika katika malaika wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ananieleza mimi na wewe, anatueleza waja juu ya mgongo wa ardhi. Ewe ambaye kwamba unaizengea khairi, ewe ambaye kwamba unataka biashara na Mola wako, ndio wakati wa kufanya biashara. Hebu jitose katika soko la biashara na Allah, ndio wakati wa kujituma. Swali khamsa salawat, ndio wakati wa kujituma. Swali swala za sunna na swala za usiku, salatu tarawih. Ewe ambaye kwamba unataka biashara na Allah, Jitose katika soko ya biashara, soma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana, watupie wasiojiweza jicho la huruma, kithirisha matendo mazuri. Ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Na ewe ambaye kwamba bado unasikiza matamanio ya nafsi yako, ewe ambaye kwamba bado hujapigwa kofi la fahamu, ewe ambaye kwamba bado unayafata matamanio yako ya nafsi yako, huu si wakati wa kuasiwa Allah, huu si wakati wa kuasiwa Allah. Aksir, hebu komeka, usimwasi Mwenyezi Mungu katika masiku kama haya. Ikiwa utamwasi Allah katika masiku kama haya, masiku yapi mengine utajikurubisha kwa Allah azza wa jalla? Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walillahi utaqa'u minan nar, walillahi utaqa'u minan nar wadhalika kulla layla. Na kuna watu Mwenyezi Mungu anawawacha huru na moto. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawawacha huru na moto. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Na hilo la kuachwa huru na moto, anasema Mtume wako sallallahu alaihi wasallam, wadhalika kulla laylatin, ni kila usiku wa Ramadhani, usiku wa kwanza wa Ramadhani, usiku wa pili, usiku wa tatu. Walioachwa usiku wa kwanza ni tofauti na watakaoachwa usiku wa pili, watakaoachwa usiku wa tatu ni tofauti na watakaoachwa usiku wa pili na wa kwanza, hakadha mpaka usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Nani ambaye kwamba atakosa neema kama hizi? Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfu rajulun, aangamie mtu ambaye kwamba adrakahu Ramadhan walam yughfar, aangamie mtu ambaye kwamba atapatwa na huu mwezi wa Ramadhan. Kumi la kwanza likamalizika, kumi la pili likamalizika, kumi la tatu likamalizika, lakini bado hajakutana na rehma za Allah, bado hajakutana na msamaha wa Allah. Huyo mtu angamie. Mtume akasema amin, Allahumma stajib. Ndugu Waislamu, hii ni katika fursa dhahabia, hii ni katika neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amenipendea mimi na wewe, hii neema tuipate, kwani kuna wale ambao kwamba tuliwahi kufunga nao Ramadhani iliyopita wa majumbani mwetu, labda babake mtu au mamake mtu au mume wake mtu au mke wake mtu au mtoto wake mtu ama mtu wako wa karibu, ulifunga naye Ramadhani, ulisikiza naye mawaidha ya Ramadhani, bali ulifungua naye saumu, ulifuturu naye Ramadhani iliyopita, lakini hakujua kumbe Ramadhani iliyopita ilikuwa ni Ramadhani yake ya mwisho juu ya mgongo wa ardhi. Sasa hivi tunapozungumza yuko matumboni mwa ardhi. Na naam, kama kuna wale waliofunga Ramadhani iliyopita na hawakujua kuwa ni Ramadhani yao ya mwisho juu ya mgongo wa ardhi, hata sisi kuna wale ambao kwamba tunaifunga hii Ramadhani na hatuna uhakika, ni siri anayejua Mwenyezi Mungu Subhana. Huenda hii Ramadhani ikawa ni Ramadhani yangu na yako ya mwisho juu ya mgongo wa ardhi. Na saa nitakuhusia pamoja na kujihusia, patiliza, patiliza, pigana na nafsi yako, si masiku mengi Mwenyezi Mungu aliyataja kwenye kitabu chake, ayyama ma'dudat, masiku yenye kuhesabika, masiku yenye idadi kidogo. Hebu jikaze, utafute radhi za Allah, bisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhana, na uwe mkweli katika ubishaji wako, huenda ukakutana na rehema za Mwenyezi Mungu Subhana. Wacha kusema hata Ramadhani iliyopita, huenda Ramadhani hii sasa hivi tunazungumza kuna jeneza ambayo kwamba iko nje, baada ya swala tutaiswalia. Je, alijua? Je, alijua kuwa hatomaliza hii Ramadhani katika kumi la kwanza? Bila shaka ni siri anayejua Mwenyezi Mungu. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inayojua sehemu ipi ya ardhi itafilia. Sote tunaamka na kulala, tunaamka na kulala. Kuna siku utaamka, kumbe ni siku yako ya kufungasha, ni siku yako ya kumkabili Mwenyezi Mungu Subhana. Na kuhusia na kujihusia, ndugu yangu Muislamu, hebu patiliza katika haya masiku. Naam, baada ya utangulizi huo, ningependa kwa haraka tuingie katika anwani ndio ikusudia. Hadithuna al-yawm anil Qur'an al-Karim. Nimependa mazungumzo yetu Ijumaa hii ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani, tuwe ni wenye kukumbushana, tuwe ni wenye kuambizana, tuwe ni wenye kuhadithiana kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu, kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'anul Karim. Hadha alkitabu alladhi, ni kitabu ambacho kwamba ja'alahu Allahu nuran wa huda, Mwenyezi Mungu alikifanya hicho kitabu kiwe ni nuru na kiwe ndiyo mwongozo. Walladhi ikhtara Allahu shahra Ramadhan zamana nuzulihi liyakuna zamana nuzulihi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliuchagua mwezi wa Ramadhani katika miezi yote 12. Mwenyezi Mungu aliuchagua mwezi wa Ramadhani iwe ndio mwezi ambao kwamba itateremka ndani yake Qur'ani. Haikuteremka katika mwezi wa Safar wala katika mwezi wa Rabiul Awwal wala katika mwezi wa Dhulhijja wala katika mwezi wa Rajab wala Shaaban. Iliteremka katika mwezi huu ambao kwamba tupo ndani yake, mwezi wa Ramadhani. Na Qur'ani iliteremka kwa namna mbili. Namna ya kwanza na ndiyo inayokusudiwa ni jumlatan wahida, yote iliteremshwa kwa mpigo, kwa mara moja, kutoka katika Lawhul Mahfudh mpaka katika Baitul Izza ila samai dunya. Mwenyezi Mungu aliteremsha yote kwa mara moja kutoka katika Lawhul Mahfudh, ubao ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameuhifadhi, mpaka kwa Baitul Izza, kwa mbingu ya dunia. Kisha ikateremka kidogo kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kidogo kidogo, ndugu zangu Waislamu, ilichukua miaka 23. Mtume aliishi juu ya mgongo wa ardhi kama mtume kwa miaka 23. Alipawa utume akiwa na miaka 40. Aliondoka duniani akiwa na miaka 63. 63 ondoa 40 ni miaka 23. Miaka 23 mtume miaka 13 aliishi Makka na miaka 10 aliishi Madina. Qur'an iliteremka kidogo kidogo kutokana na matukio kwa miaka 23. Ama makusudio ya mwezi wa Ramadhan, Qur'an kuteremshwa mwezi wa Ramadhan ni kutoka katika Lawhul Mahfudh mpaka kwa mbingu ya dunia yote kwa jumla. Yaqulu subhana, Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ndani yake iliteremshwa Qur'an, kama alivyosema inna anzalnahu fi lailatil qadr, ama kwa hakika hiyo Qur'ani tuliteremsha katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr haupatikani ila katika mwezi wa Ramadhani, haupatikani katika kumi la kwanza wala kumi la pili, unapatikana usiku huo katika kumi la mwisho la Ramadhani, kumi la tatu, kumi ambalo kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul a'mali khawatimaha, uzuri wa amali Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho mwisho. Huenda mtu akaanza jambo kwa kasi, ikafikiria wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha rehema zake, hapo umezikimbia. Ni wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliuficha usiku wa Lailatul Qadr katika kumi la mwisho, katika masiku ya witri, imma usiku wa 21 ama 23 ama 25 ama 27 ama 29. Mwenyezi Mungu aliuficha kwa hikma ambayo kwamba anaijua yeye mwenyewe. Ahibati fillah, fama a'zama al-alaqa baina Ramadhan wal Qur'an, uhusiano ulioje mkubwa uliopo baina ya mwezi wa Ramadhani na kitabu chetu cha Qur'ani. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukthiru min qira'ati al-Qur'ani fi Ramadhan, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha mno kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan. Kana Jibrilu alayhi salam yudarisuhu, alikuwa anashukiwa na mwalimu wake Jibril alayhi salam, anamsomesha Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an fi kulli lailatin, kila usiku Jibril anashuka anamsomesha Mtume Qur'ani kila usiku, usiku wa pili, wa tatu, Mpaka Ramadhani inamalizika, Jibril amehitimisha Qur'ani pamoja na mwanafunzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ramadhani ya mwisho alifunga Mtume juu ya mgongo wa ardhi, Jibril aliwahi kuhitimisha Qur'ani mara mbili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ishara na dalili watu wema, mchaji Mungu, kila zinaposogelea siku zake za kuondoka duniani, ibada zake zinakithiri, kisha Mwenyezi Mungu anamchukua. Yeyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamtakia khairi, istamalahu, Mwenyezi Mungu anamtumikia katika dini yake. Tuombe Mwenyezi Mungu atutumikie katika dini yake. Ahibati fillah, kwa haraka, ma huwa alquran? Huwa kalamullah almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Qur'ani ni nini? Ni maneno ya Allah, wala si kiumbe. Mwenyezi Mungu anasema wakallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa maneno. Qur'ani ukiulizwa ni nini, jawabu ni maneno ya Allah, wala si kiumbe kama mimi na wewe, hasha wakalla. Na siku ya Kiyama Qur'ani itarudi kwa Allah azza wa jalla. Qur'an ni kalamu Allah. Ndio watu ambao kwamba wamebeba Qur'ani wana sharaf, wamebeba ndani ya vifua vyao maneno ya Allah. Zama ambazo kwamba watu wanabeba maneno ya wanamuziki, zama ambazo kwamba watu wanabeba maneno ya upuzi, lakini kuna watu ambao kwamba wamebeba maneno mazuri. Fa inna khaira al-kalam, fa inna khaira al-kalam kalamullah, kalamullah. Ama kwa hakika maneno mazuri ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, na watu kama hao wamenyanyuliwa kama tutakavyowahi kuwataja kwa haraka katika hutuba yetu hii. Ahibati fillah, almunazzalu ala nabiyihi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, hayo maneno hayakuzuka, Qur'ani haikuzuka, iliteremshwa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na alomteremshia si mwingine ni Jibril alayhi salam. Almutaabad bitilawatihi, haya maneno ya Mwenyezi Mungu kila unaposoma basi jua unajikurubisha kwa Allah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, yeyote ambaye kwamba atafungua Qur'an aanze kusoma, kila herufi anayosoma, kila herufi anayosoma, herufi zote ambazo kwamba zinapatikana kwenye Qur'an. Qur'an ina juzuu 30, sura 114, herufi zaidi ya 300,000, na kila herufi ambayo kwamba unaisoma kwenye kitabu cha Allah, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Unaposoma Qur'an alif lam mim, Mtume anakuambia alif peke yake kuna thawabu 10 tayari zishaingia kwenye akaunti yako ya akhira. Lam kuna thawabu zingine 10 zishaingia. Mim thawabu zingine 10 zishaingia. Kwa haraka unasoma alif lam mim, thawabu 30 zishaingia. Kitabu gani duniani utasoma upate thawabu mfano wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naam, almanqulu ilaina bitawaturi, hiyo Qur'an imepokelewa mpaka ikatufikia kwa njia ambayo kwamba haina wasiwasi. Jibril aliteremka nayo kwa Mtume, masahaba wakaipokea kwa Mtume, wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibn Mas'ud, ma min ayatin fil Qur'ani illa wa ana a'lam mata nazalat wa aina nazalat wa limadha nazalat, hakuna aya hata moja kwenye Qur'ani ila mimi ninajua nani mmoja katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila na mimi najua wapi ilishuka, Makka, Madina, najua kwa nini ilishuka, sababu nuzul, na najua ilishuka wakati gani. Huyu ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaipokea kwa Mtume, tabiina wakaipokea kwa masahaba, tabiina wakaipokea kwa tabiina, mpaka ikatufikia. Hakuna herufi hata moja ambayo kwamba imepotea katika kitabu cha Allah. Ndio maana hata imamu akikosea fatha atakosolewa, ameweka dhima badala ya kasri, atakosolewa katika sala, tahqiqan liqaulihi ta'ala, inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu anasema, ama kwa hakika sisi tumeteremsha Qur'ani na hiyo Qur'ani tutailinda, tutaihifadhi. Ndugu Waislamu, Qur'ani ina majina mengi. Miongoni mwa majina ya Qur'ani Inajulikana kama Al-Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Qur'an. Miongoni mwa majina ya Qur'an Mwenyezi Mungu ameita kuwa ni Al-Kitab. Alif Lam Mim, dhalika al-kitab, dhalika al-kitabu la raiba fihi. Miongoni mwa majina ya Qur'an ni An-Nur, faaminu billah wa rasulih wan-nuri alladhi anzalna. Miongoni mwa majina ya Qur'an adh-dhikr, inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Haya ni katika tu baadhi ya majina ya Qur'an. Ndugu Waislamu, ama kwa hakika Qur'an itawatakia waombezi wafungaji. Uko ndani ya ibada ya saumu, shikamanisha funga yako na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, as-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Hivi viwili vitakuja siku ya Kiyama vimtakie mja uombezi, vitakuwa ni wakili wako siku ya Kiyama. Funga na Qur'an. Qur'an itazungumza kwa hali anayejua Allah azza wa jalla. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia Qur'an itazungumza, naam, sami'na wa atana. Qur'an itasema ya Rabbi mana'tuhu an-nawma bil-layl fashafi'ni fihi, mja wako huyu nilimzuia kulala usiku, nikubalie uombezi wangu juu yake. Na saumu itasema ya Rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwata fashafi'ni fihi, nilimzuia chakula, nilimzuia matamanio, na kuomba ya Allah nikubalie uombezi wangu juu yake. Hivi viwili vitakubaliwa uombezi. Swali tujiulize, vipi hali yetu na Qur'ani katika mwezi ambao kwamba ndani yake Qur'ani iliteremshwa? Itakuwa ni masikitiko makubwa, ndugu yangu Muislamu unayenisikiza. Sasa hivi tunakaribia kuhitimisha kumi la kwanza, na hapo ulipo hata hujafungua msahafu, hujasoma ukurasa mmoja katika kitabu cha Allah. Hapo ulipo bado hujamaliza juzuu moja, bado unapambana sana na nafsi yako kumaliza juzuu moja, kwa huu wakati ambao kwamba tumefika karibu na ukingo wa kumi la kwanza la mwezi wa Ramadhani. Chunga usije ukaingia katika maneno ya Mwenyezi Mungu, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume atashtakia kwa Allah, ya Rabbi, ama kwa hakika umma wangu, watu wangu waliigura Qur'an, na wanatueleza wema waliotangulia kuigura Qur'an. Yule asosoma Qur'ani kabisa ameigura, atakayesoma asizingatie maana yake wakati anasoma ameigura, na atakayesoma akazingatia na asijipambe na tabia za Qur'ani, huyu ameigura. Aliulizwa mama yetu Aisha, vipi zilikuwa khuluq, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallama? Akajibu akasema, kana khuluquhu alquran, Mtume tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Ukipenda sema ni Qur'ani iliyokuwa inatembea juu ya mgongo wa ardhi, tabia zake zinatafsiri maneno ya Allah azza wa jalla. Ndugu Muislamu, siku ya Kiyama ataambiwa msomi wa Qur'ani, iqra iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilataka inda akhiri ayatan taqra'uha. Soma soma, kila unaposoma aya moja unapanda daraja, ukisoma aya nyingine unapanda daraja, ukisoma aya nyingine unapanda daraja. Itategemea kila mmoja kwenye kifua chake amebeba aya ngapi. Utaambiwa siku ya Kiyama, haya lete lete yako. Ulikuwa duniani mwimbaji mzuri sana, ulikuwa maskani msemi mzuri sana, sasa ni wakati wa kupanda na maneno ya Mwenyezi Mungu. Iqra wartaqi, soma na upande. Kuna wale ambao kwamba Allah Allah watasoma msahafu mzima, watasoma Qur'ani nzima. Mwenyezi Mungu atujalie tukiondoka duniani tuwe miongoni mwao. Kuna wale watasoma juzuu 15, kuna wale watasoma juzuu 10, juzuu 5, juzuu 3, juzuu 1, juzuu sura za kuhesabika. Kuna mwingine atasoma kul huwallahu ahad, ndio mwisho wa kisomo chake. Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilataka inda akhiri ayatan taqra'uha, mwisho wa kikomo chako ni aya ya mwisho ambayo kwamba utaisoma siku ya Kiyama. Naam, wa akhiran wa laysa bi akhir. Na mwisho, Anasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama wa yad'u bihi akharin. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawanyanyua na Qur'an, kuna watu Mwenyezi Mungu anawanyanyua na kitabu chake, na kuna wengine wanadhalilishwa na Qur'an. Tuchukue mifano miwili mitatu kwa haraka. Saidina Umar kusilimu kwake, twamjua Saidina Umar alikuwa ni mkali katika Uislamu, ametoka na upanga anakwenda kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallama ammalize Mtume. Akapata salamu kuwa dadake Fatima ameingia katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapiga bautani, akarejea kwa nyumba ya dadake, akapata wanasoma Qur'an. Alipoingia ndani akatupa jicho, akaiona Qur'an, akauliza ma hadha alkitab, hicho ni kitabu kipi? Naam, wakati anasoma suratu Taha, Mwenyezi Mungu akatia nuru ya Uislamu katika moyo wake, akasema nyonyesheni Muhammad yako wapi? Nyonyesheni Muhammad yako wapi? Akaambiwa Muhammad yuko juu ya mlima wa Safa katika Darul Arqam. Akaenda akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika vita vya Badr masahaba wengi waliuliwa. Ilikuwa ni taklif kuchimba kaburi moja moja, kuchimba shimo moja moja. Walikuwa wanazikwa wawili wawili, watatu watatu, kabla ya kuingizwa ndani. Mtume alikuwa akiuliza masahaba, ayyuhum aktharu aqidan lilqur'ani, kati ya huyu na huyu na huyu nani amehifadhi Qur'ani kumzidi mwenzie? Wakielezea ni huyu, Mtume akisema faqaddimuhu, mtangulizeni huyo amehifadhi zaidi, kisha nani, kisha huyo, muingizeni huyo. Anapatiwa heshima kwa sababu ya kitabu cha Allah. Na Mtume alituambia nani anafaa kuwa imamu, ya ummul qauma aqra'u likitabillah, anayefaa kuwa imamu si yule mwenye cheo. Asiingie mwenye cheo katika msikiti tukampisha kwa sababu ya cheo. Mtume hakusema. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, awe imam yule ambaye kwamba ni msomi wetu wa Qur'an. Wakipatikana wawili watatu wote wako sawa, basi Mtume akasema a'lamuhum bisunna, kwa hao wawili watatu yule aliyowazidi katika jambo zima la kuifahamu sunna. Hakadha. Naam. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ananyanyua watu na kitabu na wengine wanadhalilishwa na kitabu. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت الشهادة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ورضوانا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تسلط علينا بذنوبنا على من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان، وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. وأقم الصلاة.